Peke yake, na tunajua yeye ndio atatuongoza na atatufikisha Canaan. Mimi nimeshangaa ya kwamba kuna viongozi ambaye badala ya kuangalia mbele ili tukomboe nchi yetu vile baba anasema kama Azimio, wanaangalia nafsi zao. Mimi nitapata nini? Familia yangu watapata nini? Vitu kama hizo baba hayuko tayari kusikiza. Tumeelewana? Wangapi wanasema wanaunga mimi kwa hiyo mkono? Wewe, mimi nataka kuambia nyinyi ya kwamba baba ametengeneza Azimio ili akomboe nchi ya Kenya kiuchumi, ili Wakenya wapate mambo ambayo wameshindwa kupata kwa miaka 50 iliyopita. Sasa kama wewe unaleta mambo yako ya binafsi, tafadhali Azimio sio nyumba yako. Ulikuwa umepotea njia na ulikuwa umekuja kama labda ni giza, sasa mchana peupe, tafuta pali pako ambayo unataka kwenda kukaa. Mimi nataka kusema kwa kumaliza namna hii, sisi hatuna wasiwasi. Sisi tunajua tuko na kiongozi ambaye Wakenya walimchagua miaka ya 2007, wakamchagua 2013, wakamchagua 2017. Hakuna njia yoyote hawatamchagua 2022. Yeye ndio atakuwa rais ya Kenya, mpende msipende, wale ambao wanafikiri sisi ni waongo. Mimi nataka kumaliza kwa kusema namna hii, baba hawezi kuongoza Azimio kwa uongo. Yeye ni mzee, ati anakuita jamaa mwingine hapa Karen, anawaita watu, anadanganya hawa. Oh, wewe utakuwa sijui waziri ya kusafisha vyombo, wewe utakuwa waziri ya choo, ati wewe utakuwa waziri ya sijui ya mbuzi na kondoo. Baba hawezi kufanya vitu kama hizo. Baba anataka akombewe hii nchi ili Wakenya wapate manufaa na shida ambayo imewakumba miaka 50 itoke kwa mgongo yao. Kuna wengine nasikia ati wanakuwa promise ati utakuwa speaker ya Senate, sijui utakuwa speaker ya wapi. Baba, na walituambia ya kwamba serikali yao ni serikali ya mama mboga na serikali ya sijui ya watu ya bodaboda. Nyinyi mmeona watu ya bodaboda kwa hiyo nyumba ati wanapewa mamlaka? Mumeona mama ya mboga akipewa mamlaka? Wale sasa ati wanapewa mamlaka ni sijui ati Alfred Mutua, sijui huyu speaker wetu ambaye anaitwa nani? Justin Muturi, sijui Mudavadi, sijui Wetangula. Sasa Wetangula, mtu ambaye hawezi kutoka nchi ya Kenya, hawezi kufika hapa Dubai kwa sababu ile kiongozi ya Dubai Mwarabu anamtafuta kwa kuiba gold yake. Unataka kuniambia mtu kama anachagua? Unataka kuniambia kitu kama hiyo? Wewe halo Kajiado wewe unataka kuniambia ati Kenya iongozwe na mtu kama Mudavadi, mtu ambaye ameiba pesa ya makaburi, pesa ambayo watu wanazikwa pale kuzikwa? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha, huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo anaongoza Kenya? Huyo ni uongozi aina gani hapa Kenya jameni bwana? Kajiado oye! Kajiado oye! Mimi nataka niulize nyinyi kwa kumalizia ya kwamba yule mtu ambaye anaweza kukomboa nchi yetu, ambaye ana ujuzi, ambaye ameteseka kwa sababu ya wananchi ya Kenya ni Raila. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nitarudi siku nyingine.